Wao sasa Benchika wamemleta kufanyaje?
Kushambulia.
Amekuja kuitengeneza timu kwa sababu timu mbovu.
Sasa yeye anapozesha mpira.
Timu yao Mr. Misondo sasa hivi FC yao.
Kuiva zaidi Onana ili awe speed kuliko Chama.
Why?
Na kuhusu swala la kujifunza Yanga, lazima wao wanajifunza kwetu.
Unajifunza nini kutoka kwake?
Talent TV ni Talimshana, utakuwa hujakosea.
Yes bwana, inakuwaje? Ni fresh. Karibu sana, hii ni Talent TV, langu jina Ali Mshana. Bana, tunaambiwa mabosi wa Yanga wamerudi tena kwa mshambuliaji wa kimataifa wa Kitanzania Simon Msuva wakitaka kufanya mpango wa kumsajili haraka kupitia dirisha dogo baada ya kuachana na klabu ya JS Kabylie ya Algeria. Msuva ametemwa na klabu hiyo sambamba na mshambuliaji mwingine mkongwe Hichem Mukhtar kutokana na viwango vyao kutovutia kocha Luis Almeida raia wa Ureno. Tangu kocha huyo atue pale kwenye klabu hiyo, Msuva alishindwa kuwa mchezaji muhimu wa kikosi cha kwanza kutokana na mfumo wa Mreno huyo kumkataa, hivyo kwa muda mrefu alikuwa akitokea benchi na wakati mwingine kukosekana kabisa kikosini kwa kuishia kukaa jukwani tu kama mtazamaji. Lakini kutemwa kwa nyota huyo wa zamani wa Morocco United, Yanga, Difaa El Jadid na Wydad Casablanca imekuwa ni kama kuirahisishia ama kurahisishiwa kazi kwa mabosi wa Yanga walikuwa wakiisaka saini yake tangu katika dirisha kubwa lililofungwa Agosti 31 mwaka huu kabla ya mwenyewe kuibukia JS Kabylie. Kutokana na hali hiyo, Yanga kwa mara nyingine tena imejitosa mapema kuwania saini ya Msuva haraka ikitaka kumrudisha klabuni hapo ili aje kuongeza nguvu eneo la ushambuliaji. Habari za Msuva kuachana na timu hiyo imekuwa ni njema kwa Yanga kutokana na ukweli klabu hiyo kwa sasa ipo kwenye mchakato wa kusaka mshambuliaji mwenye makali kuja kuongeza nguvu kikosi hicho kilichofunga jumla ya mabao 30 katika ligi kuu bara kupitia michezo 10 tu. Mabosi wa Yanga wanaamini kuwa Msuva licha ya kutemwa na klabu hiyo bado ana nguvu ya kuja kufanya kitu ndani ya kikosi chao. Kupitia gazeti la Mwanaspoti limeweza pia kufahamu bosi mmoja mzito juu wa Yanga amewasiliana na Msuva akimtaka kufikiria haraka kujiunga na klabu hiyo ya zamani, hivyo wakati akitafuta akili mpya. Lakini kabla ya kuondoka nchini, Msuva aliipa Yanga mataji kadha wa kadha na pia kuwa mfungaji bora wa ligi kuu misimu miwili. Mbali na Msuva, Yanga inahusishwa pia na Jonathan Sowah wa Medeama ambaye juzi aliwatibua wana Yanga kwa kilichoonyesha katika mechi dhidi ya Yanga kisha kumkataa kupitia mitandao ya kijamii. Wengine ni Sakra Karamoko wa ASEC Mimosas na Ranga Chivaviro wa Kaizer Chiefs ya Sauzi. Bana, mimi sina la ziada, asante na kwaheri.